Kwanza ninachoweza kusema ya kwamba hii haikuwa mechi ya fainali. Kwa hiyo kupoteza mechi ya leo kusitukatishe tamaa wa Tanzania ya kwamba tumeumaliza mwendo kwenye kuwania kufuzu AFCON. Bado tunayo nafasi kubwa ya kufuzu AFCON ya 2025 pale Morocco. Waliopanga kuwania kufuzu waliweka mechi sita. Waliamini na walifahamu ya kwamba katika mechi sita hizo kuna ambayo utashinda, kuna ambayo utafungwa, na kuna ambayo utatoka sare, na kuna ambayo utapata matokeo ya kufurahisha na mengine ya kuhuzunisha. Kwa hiyo tuliyoyapata leo ni moja kati ya matokeo ambayo yapo kwenye kuwania kufuzu. Kuwania kufuzu kwa AFCON ama michuano yote ile huwa ni mchakato. Kwenye mchakato kuna kuanguka, unaamka, unajikung'uta, unaendelea na safari. Leo tumepoteza dhidi ya Kongo. Hakuna wa kumlaumu kwa sababu tumefungwa kama taifa na tumefungwa na timu ambayo kiuhalisia imetuzidi na wana ubora mkubwa dhidi yetu. Lakini nini tunapaswa kuondoka nacho hii leo kama taifa, kama Tanzania, ya kwamba still tunayo nafasi. Tuna katika mechi sita za kuwania kufuzu AFCON tumecheza mechi nne, tumeshinda moja, sare moja, tumefungwa mechi mbili.
Moja, tumetoa sare moja, tumefunga mbili.
Na tena tumefungwa na mpinzani mmoja.
Na mpinzani mmoja.
Unapata a very clear picture kwamba katika kundi letu lenye timu nne, lenye timu tatu, mpinzani mmoja ndo ambaye ametuzidi ubora kwa kiasi kikubwa, ambaye ni Kongo. Hawa wengine tunao uwezo wa kubishana nao. Ndio maana tuna pointi moja kwa Ethiopia, tuna pointi tatu kwa Guinea.
Pointi tatu kwa Guinea.
Tafsiri yake ni kwamba mbabe wetu kwenye kundi letu tayari tumeshamalizana naye. Tumebaki na watu ambao tunaamini kabisa kifikra ni watu ambao tunawamudu, kwa maana Ethiopia pamoja na Guinea. Kwa hiyo Watanzania tusitumie muda mwingi kujilaumu tumefungwaje, tumepotezaje. Ni ukweli usio na kificho ya kwamba aliyetufunga hajatuonea, yani hatujapigwa na mnyonge.
Okay.
Yes, mjadala ungekuwa hapo kama tungepigwa na farafara, yes, lakini tumefungwa na mbabe Kongo.
Yeah. Na Guinea. Yeah.
Nani asemjua? Ni semi finalist ya AFCON iliyopita. Kwa hiyo ni mtu ambaye alistahili kupata ushindi mbele yetu kutokana na ubora aliyokuwa naye. Sasa huyu tumeshamalizana naye, huyu hatudaiani naye chochote.
Yeah. Sahihi.
Ameokota kwetu sita, tumeshindwa kuchukua kwake hata alama moja, huyo tunaachana naye.
Moja.
Nguvu yetu kama taifa, nguvu yetu kama Watanzania ni namna gani tunakwenda kumvaa Ethiopia, namna gani tunakwenda kumvaa Guinea.
Ethiopia Novemba 11. Guinea.
Hawa wawili ndio ambao wana tiketi yetu ya kwenda AFCON. Kwa hiyo mimi ni waase wa Tanzania. Inawezekana ikaja mijadala mingi hapa ya kutukatisha tamaa na kutuvunja moyo, kana kwamba hii ilikuwa fainali, hii ilikuwa ni mechi ya mwisho na hatuna tena nafasi. Ukweli ni kwamba tunayo nafasi katika mechi mbili. Haya ya maji yameshamwagika, tusihangaike tena kuyazoa.
Haya zoleki.
Sisi tujikite zaidi kwenye kuchimba maji mengine ambayo yako freshi dhidi ya Ethiopia pamoja na Guinea. Kwa hiyo isitokee mijadala ya kuanza kulaumiana, ya kuanza kutupiana maneno, ya kuanza kuona nani kakosea, nani kapatia, kitu gani kifanyike. Hili tuachane nalo. Hata tukijadili vizuri kiasi gani dhidi ya Kongo, hatuna tena mechi dhidi ya Kongo. Tuanze kujadili na kujipanga na kuhamasishana kuelekea mechi dhidi ya Ethiopia na mechi dhidi ya Guinea. Mimi imani yangu nanambia kwamba bado tunayo nafasi kubwa ya kufuzu AFCON kwa namna yoyote ile, hata Guinea atakishinda michezo yake yote iliyobakia, kwa maana Ethiopia na Kongo, bado sisi tuna nafasi dhidi yake kama tukishinda michezo yetu yote miwili iliyosalia.
Ethiopia na Congo. Kama tu, imani yangu inaniambia kwa sababu Guinea ndo anatufuatilia kwa karibu sana kwenye kundi hili vibaya mno.
Nimeongea vizuri lakini Endelea.
Kama tumeweza kumfunga nyumbani kwake, imani yangu inaniambia tunaweza kuchukua alama hapa nyumbani Benjamin Mkapa.
Tuachane na imani, tuwekeze kwenye ubora sasa. Tuhakikishe kwamba tunawapa ubora wa kujiamini vijana wetu, tunaiandaa timu yetu vilivyo. Football has changed.
Haimaanishi kwa sababu ulimfunga mtu kwake utamfunga kwako, kwa sababu tu ni kwake na kwako.
Kwake ya.
Ni ubora ndio utakaoamua. Na kama ukiangalia Guinea ameimprove pakubwa alivyoanza, sisi kama tulimzabua bao la usoni hivi akashtuka hem.
Akashtuka.
Kwa hiyo tulivyoanza, Guinea alivyoanza na sasa hivi ni timu mbili tofauti. Ameongezeka vitu vingi ambavyo vinamfanya kuwa bora. Sasa tusitegemee kwamba kwa kuwa tu tulimfunga kwao tutamfunga kwetu. No, lazima tujiandae sawa sawa. Na mimi sina mashaka na TFF ambao ndo wamiliki wa hii timu, wana uwezo wa kuiandaa timu vilivyo, na sina mashaka hata kidogo na benchi letu la ufundi wana uwezo wa kuiandaa timu sawa sawa, na sina mashaka hata kidogo na wachezaji wetu wana uwezo mzuri tu wa kucheza na Guinea pamoja na Ethiopia.
Baba wa mpira hata kidogo. Na Ethiopia.
Kwa hiyo tujiandae. Tiketi ya AFCON bado tunayo,
Ipo mikononi mwa Ethiopia na Guinea. Ukipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wa Stars mara baada ya mchezo huu wa leo, utawaambia nini?
wasikate tamaa, bado nafasi tunayo, na wasisikilize maneno ya watu ambao watakuwa wanawashambulia pengine. Unajua watu tunatofautiana hulka. Kuna wengine wana ubobezi wa kulaumu kuliko kujenga. Kwa hiyo wao wajikite kwenye kuangalia namna gani tunaamka mbele ya Ethiopia na Guinea.
Amen. Kwenye historia ya Taifa Stars mara nyingi huwa tuna moments za matumaini, afu baadaye dakika ya mwishoni
Yanashuka.
tunafungwa. Mechi ya ugenini ilikuwa hivyo hivyo, unaona kama na tukapata sare hapa kwa mtihani. Tukapoteza. Ni mechi first half wewe unaona leo mwana tunashinda kabisa, au sio sare. Na leo si baadaye ikaona hata sare inawezekana. Tunapoteza. Unadhani nini ambacho kinatushinda dakika za mwishoni sana tunapoteza, ambao tutakuwa tuna matumaini unaona kabisa?
Mpira. Na ukiangalia mechi ya leo, kwanza sisi tumetawala mchezo kwa sehemu kubwa sana. Maana yake tulikuwa bora kwenye maeneo mengi sana. Na ukiangalia kipindi cha kwanza tumetumia nguvu kubwa sana. Nafikiri plan ya mwalimu ilikuwa ni kupata bao mapema. Yes. Sasa mara nyingi kwenye football ukitumia nguvu kubwa kutafuta bao ukalikosa, morali huwa ina drop. Na hata ukiwaangalia kipindi cha pili vijana wengi pace ikawa imeshuka. Na nini kimefanyika? Sisi tumefanya mabadiliko ambayo hayakutusaidia.
Yeah.
Yaani waliokuja kuingia hawakubadilisha mchezo at all. Timu ikabaki vile vile. Wao Kongo wakafanya mabadiliko. Mabadiliko waliyofanya yamekuja kuiamsha timu.
Kuamsha matumaini ya
Kwa hiyo wakati tunafanya kamari ya mabadiliko, sisi yetu hayakutusaidia, wenzetu wamekuja kutusaidia. Aliyetufunga mpira, aliyetufunga magoli mawili ni Elia ambaye amekuja kutoka sub.
Elia. Yeah.
Cross huku alikuwa anajaza majalo yule amekuja kutoka sub. Kwa hiyo wale walioingia walikuja wakanufaika na makosa ya Stars wakatuadhibu.
Kwa kumalizia, umeongea vizuri. Ulisema kwamba pengine hii leo inaweza kuwa ni mara ya mwisho kabisa kwa msemaji mwenzako kufurahi. Bahati mbaya mjafurahi wote. 19 haipo mbali, ni hapa hapa Benjamin Mkapa. Na lolote.
Sasa usichanganye makande na parachichi.
Haya ni makande na parachichi. Lakini ukichanganya inakuwa vitamu makande na parachichi.
Usizoee sasa, kuna hatari ya kuumwa tumbo.
Okay. Okay.
Wewe tutafutane kesho.
Kesho. Lakini opportunity kubwa kufurahi ipo pale pale kwa Nalunyasi.
Asisi alhamdulillah tutafurahi tarehe 19 insha Allah.
Na yeye pengine kuumia kwake ni mwendelezo.
Maumivu yataendelea, anahama wodi tu, anatoka Moyo anaingia Mwaisela.
Kwa kumalizia.